See it. But let me tell you, with like that plate of like 2000 or you know watu kama akina Kim tusema 2000 wanakula chakula ya we were told wanakula chakula ya 100K.
Sasa nikuulize Zulfa, nataka ukuwe friendly.
So the thing is, no, I'm gonna ask you a question. So mtu anasema hii 2000 sawa, yenye inaenda kukula pale Paradise Hub, hii 2000 I could take this money, I could go to Kibandaski and Kibandaski nakula chapo like za so, unaona, na maybe na marage na maybe with something 150 umeshiba bro, uko fine, sawa. And you go to Paradise 2000 unakula spaghetti and or mushroom soup. I love mushroom soup at that place. Or mushroom soup peke yake. It is that you're told that, and maybe some ice cream and some tu vitu tu. But hiyo pesa 2000 unapeleka unabuyia the entire family and people's family pesa kwa Kibandaski. So and this Kibandaski ndo hao sasa wanaanza kukojolea chakula chetu, lakini
Ah, anyway, inakaa disgusting.
It's not good. It's not good at all. It is so disgusting. Let me tell you, it is so, why people are so sad? Why are people so sad out here? Why? Kwani mtu anata, like, how sad can you be to do that?
Sasa acha nikuambie, sasa acha nikupatie mifano mzuri. Unaona mtu kama huyu, acha nikuambie ukweli Zulfa.
Ah.
Ndio mnataka muelewe sasa wale watu wenye wanakuwa na roho mbaya.
I'm gonna take you to this place after now. Sawa. In fact, I forgot. Even Conrad Resort in Kitengela food iko cheap sana. We embrace kila msee. Mtembee hapo mkipa. Felix, I'm gonna take you there for lunch. I forgot even that time I was going to Paradise.
Thank you.
I knew there was somewhere I was told to go, but I forgot where it was.
Thank you. Thank you. Thank you. Acha nimalize kuongea chenye nilikuwa nasema.
Tutaenda. Yeah.
Unaona aki let us aki Zulfa, I hate this woman. Let me tell you the truth.
Let me tell you, it is so sad. Huyo ni nini wewe?
I hate this woman.
Sadistic people out here that wanna spread their sadness to other people. What is that now? How dare you do that to people?
That is why some
People have trusted you, Felix. Watu wamekutrust. Unajua the moment you go like you're trusting people.
this woman should be arrested. This woman should be arrested, by the way.
Yes. And arraigned in court and locked somewhere in confinement.
Na by the way, sasa mimi amenibo. Let me tell you. Huyu mwanamke ni mfano ya yule polisi mwenye aliwahi ua an innocent person yuko kwa street.
Yes.
Huyu mwanamke ni kama yule, huyu mwanamke amenibo.
Because people are innocent.
Zulfa, huyu mwanamke is a very good example ya yule mtu mwenye aliwahi ua Gen Z mwenye alikuwa abducted.
Evil person.
Huyu mwanamke ni mfano wa yule leader mwenye anasema eti watu wanajiabduct.
Because people have trusted you, woman. When I come to your establishment, when I come to your place, I am trusting you. I am trusting you to serve me. I am trusting you. Like, enyewe mnasemaga eti I don't trust people. Stop. You trust people.
What is wrong with people?
You trust, you, why would you that to people?
Like seriously, watu wanakuletea pesa, watu wanakuletea pesa alafu unawauzia uchafu.
Integrity. That was I'm always asking, where is the integrity of people? Why, like, when you, why? People wamekuja kwako wamekutrust, wamesema hata wacha tukuje kwa Mama Njeri. Mama Njeri, tunataka ile supu yako thick. Wewe unaenda huko mama mzima. Mama mzima usiye na adabu zako hujazishika, yani unaenda tu hapo unajichuchumaa. Unatolewa tu vinyesi kwa chakula, hata una haya mama. Hata una haya kabisa wewe. Like, what is wrong with you?
Siku ba huyu mtu anafaa kuwe arrested.
Ama mentally she's not good. Mentally she's not good. What is that?
Like seriously, upatie watu binadamu wenzako uchafu wameze kwenda kwa tumbo na unawaserve.
So people are dying.
Your generation will never be in good.
In fact, this person kama yani you're worse than someone mwenye hata anaua mtu. Because at the end mtu anakushoot ama hata anakudunga na kisu once, you die. This is painful because utaanza kuona. It's like, let me tell you a story. There's this woman in Kitengela last year when I was first new year in Kenya News Alert. And this woman sends us a video of how mtoto wake alikuwa ni 3 months, ameandika maid. Na kuandika maid, anaenda, mtoto anaanza kushikwa na blood infection. Anashtuka, but everything is always clean. How comes my child is sick all the time, blood infection and things? And the doctor is like, this child is ingesting vitu ambazo si vizuri. So she's advised kwa job, enda uchukue hizo nani comes uziweke kwa kitchen kila mahali, but usiambie mtu, hata usiambie bwanako umezinunua. Let me tell you, that woman comes to find out that maid, every time maid anakojoleanga chakula ya mtoto na anachukua a little bit of hey, unasikia, a little bit of kinyesi chake anaweka kwenye chakula ya mtoto na anaenda anapea mtoto hicho chakula, and people are out.
Up. Ah.
Let me tell you,
This is nasty.
let me tell you, huyu dem alifanya kuokolewa na watu. That woman was killing that maid, and I'm like, I could have just sat and just watched.
Ah.
How 3 months old infants. Unamfanyia hivyo kwa nini? Na